Mtazamaji wa Bongo5 TV, Haitham Kim yuko Temeke hospitali jijini Dar es Salaam na hali yake kama ulivyosikia si njema kabisa, na anaumwa na kikubwa zaidi kinachomsumbua ni mapafu yamefeli kabisa, na gharama za matibabu ni kubwa. Na umejua na mtoto mdogo, lakini pia ni mwanaharakati, mwanasanaa, amekuwa akishiriki katika sehemu mbalimbali. Tueleze nini, kwa nini tuko hapa leo na kuna nini kinaendelea hapa? Tunasikia Kim yuko hapa.
Bana, leo hapa mimi naitwa Bryson, wengi wanajua kama Boshen, ni mume wa Haitham, na leo tuko hapa kwa ajili ya Haitham.
Jitambulishe.
Haitham yuko hapa, ana siku kama ya 7 hivi, ni mgonjwa ambaye yuko serious sana. Yeah.
Anasumbuliwa na nini?
Ni tatizo lake ni kwenye masuala ya upumuaji. Ilianza kawaida kama homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi. So hadi ilipofikia sasa hivi ni kwamba anakosa pumzi kabisa, hadi sasa hivi anasaidiwa na mashine kupumua.
Okay.
Yeah.
Na tatizo hilo limedumu kwa muda gani labda kabla ya kuanza kufika hospitali?
Ni kitu ambacho kimeanza ghafla kwa sababu mwanzo alikuwa na homa tu ya kawaida, lakini baada ya siku kwenda mbele ndo hili tatizo la kupumua likatokea. Yeah.
Okay. Na sasa hivi yuko katika hali gani labda na matibabu yanaendeleaje?
Hali yake kwa kweli sio nzuri, tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie aweze kumpa uhai, lakini hali yake sio nzuri kwa sasa hivi. Yeah.
Tumesikia mmekuja hivi kwa ajili ya kuangalia gharama, namna mnaweza kushia gharama za matibabu. Gharama tumesikia ni kubwa sana. Labda gharama zikoje na matibabu anayopatiwa yakoje?
Gharama ni kubwa kwa sababu kuna sindano alikuwa anachomwa kwa siku, kama sindano nasikia hizi ziko package, kwa siku anachomwa sindano ni 700,000 kwa siku. Ina maana alichomwa juzi, jana, nahisi na leo pia anachomwa hizo sindano. Kwa hiyo kila siku anatoka 700,000, alafu bado anapumulia ile mashine bado sehemu alipofikishwa pale. Kwa hiyo gharama zimekuwa kubwa, kama familia tunahisi kama tunafika sehemu tunashindwa kuziendwa, afu mgonjwa bado hajapata nafuu kabisa. Yeah.
So mnaambiaje Watanzania ambao wangependa, tunajua Haitham ameshiriki katika shughuli nyingi za kisanaa, lakini pia ni mtu wa kila mtu, wasanii, marafiki, filamu, amekuwa akiengage sehemu nyingi. Unawaambia nini sasa?
Cha kwanza cha muhimu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate nafuu, arudi nyumbani, ana mtoto. Tumwombee sana kwa Mwenyezi Mungu. Pia kama kuna Mtanzania yoyote ataguswa kwa namna yoyote, anaweza akatuchangia chochote alichojaliwa.
Na mnafikiwaje sasa kwenye kama michango na nini?
Hii namba ndo mtu yoyote anaweza akatusaidia kama kitu kitakuwa kimemgusa. Namba ni 0789 63 58 00. Yeah, jina ni Bryson Peter Mtei.
Okay.
Yeah.
So far kwa sasa hivi kinachomsumbua ni mapafu.
Pafu, kupumua, hawezi kupumua kabisa na ni mgonjwa ambaye yuko serious. Yeah.
Na huko nyuma background yake ya kuumwa ilikuwaje? Umesema ameumwa siku hizi mbili ndo ndani ya wiki hizi ndo kama kihoma. Background yake ilikuwa, alikuwa anasumbuliwa na mapafu, ni kitu ambacho kimeibuka ama nini?
Yaani kama nilivyokuambia kwamba ni kitu ambacho kimetokea ghafla, mimi mwenyewe naishi naye, hajawahi kuumwaga hivi. Homa zinakuwaga za kawaida, malaria zinapotea, lakini hii ya sasa hivi imekuwa tofauti. Kama nilivyokuambia, ilianza homa ya kawaida, lakini ilivyoendelea ikawa tofauti hadi sasa hivi ndo yuko ICU anapambania maisha yake.